Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Nashukuru sana kwa wema wake, kwa ukuu wake, kwa ulinzi wake. Amekuwa Mungu mwema, Mungu mwaminifu katika hali zote. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja, na katika siku zilizopita, of course tumekuwa na wikendi refu. Nashukuru nimesafiri salama, nimerejea Nairobi, niko sawa. Mungu ni mwema. Kwa hiyo basi Mungu ni mwaminifu katika hali zote. Karibu tuende kwenye himizo letu hii leo, na kwenye himizo ningependa tuweze kuangazia mambo kadha wa kadha. Of course imekuwa ni Easter weekend, Good Friday, Easter Monday. Nashukuru kwa wote ambao wamekuwa pale, nilisafiri mpaka Mombasa na kadhalika msimu huu, na hapo jana nikakuahidi kwamba hii leo tutakuwa naingia katika ujumbe ambao unang'oana na msimu huu, na tunaanza hii leo na ni msururo, tutakuwa katika msururo wa mafunzo haya. Kwa hivyo karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Naam, of course jana tulijifunza mengi, tumekuwa tukijifunza kuhusiana na kufanya uamuzi na mambo mengine ambayo basi yalikujia pale njiani, lakini kwa leo basi kwa hivyo kama ulikosa mambo ya decision making, life is all about making decisions na kadhalika, basi unaweza rudi pale ili basi upate kupata ujumbe huo. Lakini kwa sasa nakumbusha kwamba kama umekosa ujumbe wetu ama ili usikose ujumbe wetu wowote, nambari yetu ambayo unaweza ukatumia, nambari ya simu ambayo unaweza ukatumia pale ili kuweza kusemezana nami, ili basi maybe kama una swali au maoni, ama vile vile kuna mmoja ambaye angependa asikose ujumbe huu kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo jambo la muhimu number one ni kusubscribe. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, una click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo ndio jambo la kwanza unafanya pale, una click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na click notification bell iko hapa chini ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Na vile vile pia kwa yule ambaye anajiunga nasi sasa hivi, nikukumbushe kwamba kando na kusubscribe pale, unaweza semezana nami, una swali au maoni, my personal mobile number waweza nipata kupitia kwa 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Naweza niandikia pale ujumbe wako, semezana nami pale tuweze na vile vile pia hapo ndio kama kwa yule ambaye angependa kutuma sadaka yake, ukipenda kutoa dhabihu yako ya Easter na kadhalika, wasema kwamba ningependa kutuma sacrifice yangu pale, nambari ndio hiyo, na nikumbushe baada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema pia tutoe sadaka zetu pale kwa 0722 24 39 49 ndio nambari pale. Naam. Niruhusu basi tuweze kusoma ujumbe wetu wa leo, kitabu cha Mathayo. Tumekuwa katika Samueli wa kwanza sana. Niruhusu sasa tuende Mathayo sura yake 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Matthew chapter 28 from verse 1 to verse 6. Maandiko yanasemaje? Leo ni utangulizi tu, tutakuwa napata kuendeleza zaidi kuanzia kesho kuendelea. Naam. Biblia inasema hivi: hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi. Na mstari wa pili, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Mstari wa tatu, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Mstari wa 5, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnatafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahala alipolazwa. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako, na kushukuru na kutukuza, maana wewe ni mwema. Nena nasi Baba siku hii ya leo, Baba, tuomba kwamba uzidi kunitumia upendavyo. Mimi ni chombo tu, unitumie kupitisha neno lako, na zaidi Roho Mtakatifu napungua, uzidi kuongezeka, ili unene nasi sote, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Bwana akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Na ni wakati tuingie katika neno hili, na ikiwa basi ni utangulizi tu, nikawa na tafakari kuhusiana na andiko hili na nikawa nasema hivi, tunapoangalia hadithi hii inaongea kuhusu vile Yesu alifika mahali akasulubiwa, na baada ya kusulubiwa akazikwa, na baada ya kuzikwa Biblia inaongea kuhusu kwamba akafika wakati ambapo ni siku ya tatu akafufuka.
Na alipofufuka, wanawake kina Magdalena, Mariamu walikuwa wanaenda kumtizama. Na walipoenda, wakienda kule, wakasikia tetemeko na kadhalika, maana walikuwa wamesikia tetemeko, wakaenda pale. Na walipoenda pale, wale ambao ni walinzi walikuwa wamelala chini kama wafu. Lakini wale malaika anawaambia, msikizeni. Na ikawa kwamba anawaambia kwamba hayupo, amefufuka kama alivyosema. Na nikawa naangalia nasema kwamba Mariamu walijua kwamba wanaenda kumpata Yesu mahala ambapo aliwekwa. Na kumbe malaika pale amekaa pale, amekaa kwa jiwe ambalo lilikuwa limezuia lango, akiwaambia kwamba hayupo, alishafufuka vile alivyosema. Na nikawa na tafakari katika maisha yetu. Kuna pahala ambapo watu walikuacha. Kuna pahala ambapo watu wanajua upo, wanajua kwa hii familia huwa hasomi sana, kwa hii familia watu huwa wako hivi na vile, hii familia huwa wajengi nyumba, hii familia mtu lazima afike retirement age ndio aweze kujenga nyumba. Unatumia pesa zako za retirement, zile ambazo ungeenjoy katika siku zako za uzeni, hizo ndio unatumia kujenga. Anasema kwamba kwa hii familia watu hawakai na wake, kwa hii familia watu hawazai watoto, wanapita wawili, kwa hii familia yani kuna kitu tu, mtu huwa hapati mtoto kabla aolewe, yani anapata huwa anapata watoto kabla aolewe. That's the thing. Kwa hivyo unapata kwamba kuna tu vitu tu myth fulani, kuna mambo fulani. Na unajua kuna pahala ambapo mtu mmoja alisema kuna watu ambao wanajua kuwa maskini, yani mpaka maskini wa village wanaita nyinyi maskini, so you are the poor of the poor, nyinyi ni maskini. Wanasema hii hakuna hata usome. Mpaka wengine walikuwa wana discourage mzazi, wanasema we baba nani unasomesha huyu kwa nini? Wacha ku waste pesa. Hizo pesa nunua ng'ombe wa grade, tunza vizuri, itakupatia pesa kuliko kupeleka mtoto shuleni, maana haitakusaidia kivyovyote vile. Ama ufanye ukulima basi. Kwa hivyo unapata kwamba kuna watu wamezoea, kuna pahala ambapo walikuacha. Kuna na ningependa kuambia asubuhi ya leo, pale walikuacha si hapo ndipo upo, na si hapo ndipo watakupata. Naongea na mtu ambaye ulikuwa ni mwanaume ambaye ulikuwa na binti fulani, ukaona mkazoeana, ukafikiria kwamba atakubali awe mke wako, na huyo binti akafika mahali kwa sababu ya vile ulivyokuwa kifedha akakukataa. Naongea na mtu ambaye ulienda kurusha mistari ukakataliwa kwa sababu una chochote, una pesa, unakaa prayer request, ukakataliwa. Naongea na wewe asubuhi ya leo kwambia kwamba pale yule alikuacha si hapo atakupata. Naam, kwa nini? Kwa sababu alipokukataa, Mungu naye ni wa ajabu, hakukusudia wote wakuache. Kuna wengine ambao watakukubali ama wamekukubali jinsi ulivyo. Kwa hivyo shukuru Mungu. Lakini zaidi ya yote nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba pale walikuacha si hapo watakupata. Pale walikuacha si hapo upo, na si hapo watakuacha. Walikuacha kwa umaskini, wanakupata kwa utajiri. Walikuacha ukiwa mgonjwa mgonjwa, wakijua kwamba huyu hana maisha marefu ya kuishi, wanakupata kwa uzima. Walikuacha ukiwa ombaomba, wakiona huyu hakuna hata future kwake, lakini watafika mahali wapate uko mahali ambapo wewe ndio unakopeshana. Walikuacha mahali ambapo ume give up, umekataliwa, watapata kwamba uko kwa ndoa na mke na watoto vizuri. Yani walikuacha mahali ambapo hauna tumaini, watapata mahali ambapo wewe ndio unapatia wengine tumaini. Nahisi kwambia usikate tamaa, licha ya mambo ambayo umepitia, pale walikuacha si hapo watakupata. Yesu aliachwa pale kaburini na siku ya tatu akafufuka. Wakienda kumtafuta pale walimwacha, hawakumpata, na walikuwa wameachwa na ulinzi. Kuna wale ambao walikuacha pale na waka make sure wakafanya all they can. Ushaiona mtu ambaye mko kwenye uhusiano alafu mnapokosana mmetofautiana, ana make sure pia amekuchomea paka pale kazini, ufutwe kazi, ufutwe kazi. Na hizi kuambia kwamba pale walikuacha si hapo ndipo watakakupata. Maana Mungu anakuinua, anakupeleka katika kiwango kingine, anakupa vile ambavyo walikuacha kama hauna, anakuinua na kuweka mahala ambapo hawakudhania watakupata. Pale walikuacha si hapo watakupata. Walikudharau, wakaona shuleni huku haikuwa number one, wakaona hao ndio machopi. Lakini Mungu ni wa ajabu. Do you know, not all number one in school wamekuwa millionaires, wamekuwa ndio wadosi. Semi kwamba kusoma ni vibaya, lakini sio wote. Si pale walikuacha ndipo watakapokupata. Ulikuwa pale shuleni ndio, wewe ndio unashika mkia, sawa. Ukajaribu wezavyo hukutoboa, lakini wakakudharau vile ambavyo wanaweza. Lakini wacha nikwambie, pale walikuacha na hiyo madharau yao hawatakupata pale. Wakafika mahali wewe wanakutumia, wewe ndio kijana, wako na kazi, wewe hauna kazi, wanakutuma tuma tu ovyo ovyo, kwa vitu ambavyo mwenyewe hata utamani kwenda. Umeokoka lakini hauna sei, umempenda Kristo lakini watu unaishi nao ni watu si walokole, wanakutuma kwa sehemu ambazo ni kwa baa, wanakutuma kwa hali ambapo hutaki kwenda, lakini kwa sababu huna chochote unaenda tu.
Pale walikuacha hawatakupata hapo, maana Mungu anakutetea, Mungu anakuinua, anasababisha. Unajua Yesu nini ilifanyika? Kulitokea mtetemeko na mambo yakabadilika. Wacha akatokea mtetemeko katika maisha yako, mambo yakabadilike. Walikuacha ukiwa wewe ndio sasa cleaner kwa kampuni, wamekudharau. Wakirudi watapata wewe ndio boss. Kumbe ulikuwa na makaratasi, ni vile tu kumepata opportunity. Mungu anageuza hali, anakubadilishia mambo. Pale walikuacha si hapo watakupata, kwa jina la Yesu Kristo. Unaposherehekea msimu huu, wacha nikukumbushe kwamba kwa yeyote yule ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa, kuna watu wamekudharau, kuna hali umepitia, familia yenu mmejulikana kwa maskini ombaomba, mmejulikana kwa mwezi chochote. Wacha nikwambie, kunatokea mtu kwa hiyo familia, kunatokea mtu mmoja tu, labda ni mwanariadha, labda ni mwimbaji, labda ni mhubiri, labda ni atakuwa manager, labda ni engineer, labda ni mwanasiasa, labda kunatokea mtu mpaka pale waliwawacha wakiwadharau, si hapo wanaenda kuwapata, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anasababisha turnaround, anasababisha mtetemeko, mambo yanabadilika, vindu vichenjanga kwa jina la Yesu Kristo. Nisikwambia pale walikuacha si hapo watakapokupata, maana Mungu anabadilisha, na si kubadilisha tu, anabadilisha kwa wema na anakuinua hadi kiwango kingine. Madharau inafika mwisho, kiburi yao inafika mwisho, na kuonewa kunafika mwisho. Wapelekea kesi kotini, wakajua kwamba utafungwa, pale walikuacha si hapo watakupata, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, tuendeleze zaidi hapo kesho. Nilikwambia ni foundation tunaweka pale, tuendeleze zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Napenda zaidi, na iwapo ungependa kutoa sadaka zako, ungependa kusemezana nami, nikwambia kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni vizuri ukisema kwamba Victor umepreach kunihusu, ni vema pia unatoa pale sadaka yako, ndio ibada inakuwa complete. Ni maandiko, si mimi ndio nasema, ni Biblia. Kwa hivyo basi, na vile vile pia Biblia inasema kwamba usiende nyumbani mwa Bwana mkono mtupu. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa dhabihu zetu, sadaka zetu, ni itakuwa vema zaidi. Pahali pa kutoa ni kwa nambari ya simu ambayo ni M-Pesa, ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Naweza tuma pale 0722 24 39 49. Labda una hitaji la maombi, ungependa tusemezane pale kwa pamoja, vile Mungu anakuelekeza, ama una swali ambalo ungependa kuuliza tu hivi na hivi inafanywaje, basi nambari unaweza katumia pale, either kwa swali, kutuma SMS, kupiga simu, WhatsApp na kadhalika, ama kama una maoni yoyote feel free, ama kusupport ministry hii ipate kuendelea mbele. Unasema kwamba huduma hii zidi kuendelea, unaweza katumia nambari hii ambayo ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na katika himizo tuendeleze zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nakumbuka pia kuweza kusubscribe ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share. No, click notification bell iko hapa chini, alafu click thumbs up inamaanisha like, niweke comment yako hapa chini. Make sure umesubscribe pale ndio usiachwe nyuma kivyovyote vile, alafu click notification bell. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo ni kuambia kwamba pale walikuacha sio hapo watakupata, maana Mungu anakuinua. Vindu vichenjanga. In Jesus name. Amen. Shalom. God bless you. Tuendeleze hapo kesho pana majaliwa. Amen.